Mke wangu, umeniambia kwamba una kikao na mimi. Ni kikao gani hicho?
Unajua mume wangu, mimi nakupenda sana eh?
Najua mke wangu kwamba sio unanipenda tu, tunapendana sana sana.
Sana. Na unajua eh? Sasa mimi kuna tatizo linanisumbua.
Tatizo gani?
Na tu leo nifanyeje nikwambie.
Na uko huru mke wangu, yaani ukishakuwa na mimi kila kitu kipo huru.
Unahitaji utulie unisikize kwa makini.
Mke wangu wewe una hofu na mimi? Mambo mangapi unaniambia? Hebu niambie bwana. Na shauku ya kusikia hiko kitu au?
Ukisikia utakipokeaje?
We, na shauku sasa hivi. Niambie.
Najua tumeishi muda mrefu kidogo.
Mke wangu, mbona unazunguka sana siku ya leo sikuelewi?
Ndo naenda sasa. Ila kuna tatizo moja ambalo unalo kuhusu kwenye mambo ya chumbani.
Tatizo gani hilo mke wangu?
Na nataka unisikize sasa kwa makini.
Nakusikia ndo maana nimekuuliza tatizo gani?
Mimi kwenye masuala ya mapenzi usiku, yaani uniridhishi kabisa.
Tuwe tunazima taa siku
Achana na mambo ya kuzima taa, kuhusu mambo hadharani. Yaani uniridhishi kabisa, uniridhishi kabisa.
mke wangu.
Sasa sijui una nguvu za kiume ndo zimekwisha au sijui nini.
Hebu ngoja mke wangu.
Sijui kuna vyakula unakula mimi sivijui. Bado sijagundua.
Hebu ngoja ya mke wangu. Ipi kitu unachoongea kinatoka kabisa moyoni, akilini, kichwani, au tu mke wangu unataka kuniharibia siku ya leo?
Hamna, nimekuita hapa nakwambia kwa ustaarabu kabisa.
Ndo.
Ndio hivyo nakwambia.
Kwa hiyo nataka kuniambia mke wangu.
Wewe nisikilize sasa, usiwe na papara, mimi si ndo nakwambia. Sasa unataka kubisha, unakataa.
Sawa, hebu nakusikiliza.
Sasa nilikuwa nakushauri twende labda hospitali ukaangaliwe kidogo, au unatumia dawa za miti za Wamasai. Jua watu wanasaidiwa.
Mke wangu, tatizo hilo kiukweli mimi mwenyewe naona linanitokea tokea, sio kama zamani, wewe mwenyewe unajua.
Kumbe unajua, kwa hiyo ulikuwa unanyamaza, unanifanya makusudi.
Kulingana na kazi zangu za kusukuma maguta haya nayo ujue, labda shughuli hiyo pengine ningeiacha ingenisaidia sana.
Ndio hivyo.
Na nimejitahidi, kuna rafiki yangu nani Sheji aliniambia pengine nile karoti na nani, mke wangu litaisha tu, tuombe subira. Nayo kama ulivyoniambia unanipenda mke wangu, sitaki tena uanze tena mambo ya ajabu.
Mimi nataka twende hospitali au ukachukue dawa za miti shamba hizo za Wamasai utumie, kama itaweza kukusaidia sawa, ila kwanza twende hospitali.
Lakini mke wangu, mbona swala lenyewe kama la haraka sana?
Ah, wewe hospitali unaona aibu.
Mimi
Sinaenda kujielezea mimi hapa
unani amna, unanidhalilisha ukienda kujielezea wewe peke yako.
na kuzalilisha wakati mimi ndo naiteseka. Kwa hiyo unanifanyia makusudi.
Naomba nisikilize mke wangu, kama kweli unanipenda, hebu jaribu kunivumilia, ili ni tatizo letu sote.
Siwezi nikavumilia marafiki zangu wote wanalizishwa vizuri, wanakuja kunihadisia mimi hapa nasikia kuchanganyikiwa tu.
Acha mambo ya mashoga mke wangu. Mimi ndo mmeo. Nakuomba
Nimekwambia kwa utulivu ili nisije huko nikachepuka huko siku unanikuta mimi nakula raha zangu. Nimekwambia jiandae, kesho kesho kutwa twende. Sawa? Au basi kanunue hizi dawa za miti shamba. Huo unatumia tu bila hata kwenda kukuzalisha na hospitali kama unaona aibu. Nenda kanunue mwenye kimya kimya au niende mimi nitume tu mimi niende kule nikaelezee shida yako anipe dawa utumie.
mke wangu, naomba nipe muda
Sasa muda wa nini? Wakati ndo nimevumilia hapa nimechoka na kwamba nimeshindwa hatari hapa.
hata wa siku mbili tatu.
Na nimechanganyikiwa nimechoka bwana.
Kwa nini unashindwa kuvumilia hizo siku tatu mke wangu? Nijaribu kutafuta suluhu, lakini sio kutafuta wewe.
Ukitafuta wewe mke wangu unanidhalilisha.
Hizo siku tatu nyingi bwana. Tena leo leo naenda kununua dawa hizo za Wamasai.
Kwa maana mke wangu ina maana unataka ujisikii kabisa, ujisikii kabisa, yani nikifanya ujisikii kabisa.
Yaani kabisa. Hata kidogo. Sishtuki kwanza. Hapo unipe dawa, unipe hela jioni nikaangalie.
Da.
Hata sio bei, hata 5,000 yenyewe sio inafika. Au tuende hospitali. Mwenyewe tunavyotaka. Hapa nimekuambia ili uchague mwenyewe hospitali au tukanunue hizo dawa za mitishamba utumie. Maana hizo karanga, si karoti ukitumia wewe naona zitadunda.
Mimi mke wangu sijawahi kufikiria hata siku moja kwamba utaniambia vitu kama hivyo, na umenisurprise sana.
Sasa nakwambia ukweli au unapenda tu nikuongopee?
Kichwa changu hakipo sawa kwenda hospitali wala kwenda wapi, kichwa changu hakipo sawa.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Naomba nipe muda.
Muda nini? Kwa hiyo mimi niendelee kuteseka.
Sio kuteseka, kwani siku tatu mke wangu nyingi? Nitafute suluhu mwenyewe, sio wote. Tutakuwa tunadhalilishana.
Kwa hiyo unaona nakuzalilisha.
Tunadhalilishana. Unaenda hospitali kabisa mtu ajue kwamba kaletwa na mkewe hana nguvu za kiume, au unaenda kwa Masai, mke wangu, mume wangu hana nguvu za kiume. Kweli mke wangu.
Sasa sina wananiona mimi kwani kuna wanakuona wewe? Wananiona mimi naenda kununua dawa na kuletea unatumia.
Hapo Masai mwenyewe anakuomba namba, pengine anataka ajaribu, nika mimi.
Namba? Asifuatilia wewe mwenyewe. Kama unaona mimi nikifuatilia.
Si ndio maana nimekwambia nipe siku mbili tatu. Mke wangu, mke wangu.